Nususi ya leo kwa usahihi wa Kiswahili sanifu.
Naam, asante sana Comrade Dalmas Sakali. Naam, leo katika Nususi nimetembea tembea katika mitaa mbalimbali, vijiweni na vilevile taasisi za elimu, nikapata kwamba kumbe bado watu wanakanganywa na msamiati faafu wa matumizi ya teknolojia. Unajua kwamba najua kila mtu ana rununu yake, na unaponunua rununu yako ndugu Sakali, ni kwamba ikiwa bado mpya ama hata unapoendelea kutumia kuna zile ambazo Waingereza wanaita apps ambazo katika lugha ya Kiswahili tunasema kwamba ni programu. Na kwa hivyo zile programu kabla hujatumia lazima uende kwenye duka na duka hilo linaitwa Google Play Store, duka la Google Play katika lugha ambayo tunaielewa zaidi. Na mkienda pale unafaa kwamba ili uweze kutumia programu yoyote lazima utapata mtu akisema kwamba ningependa kuinstall. Sasa hiyo install katika lugha ya Kiswahili unapata kwamba msamiati huo watu wengi hawatumii, na kuinstall programu ili uweze kuitumia, basi tunasema kwamba unasakinisha. Kwa hivyo ni kusakinisha programu.
Sanikisha. Aha.
Naam kabisa, unaweza ukasakinisha programu kwenye tarakilishi, kwenye kipakatalishi ama hata kwenye rununu. Naam, alafu baadaye baada ya kusakinisha ile programu unaichezea chezea katika umbo unayotaka wewe na kuweka neno siri ama nywila pale. Hasa pia tunasema kwamba unapanga jinsi unavyotaka kutumia. Tunasema kwamba una configure katika lugha ya Kiingereza. Sasa huko ni kusanidi.
Kusadidi.
Kusanidi.
Kusanidi.
Kusanidi. Kwa hivyo kuna sakinisha ambayo ni install, kuna sanidi, kuconfigure, alafu kuna wakati
Aha. Na kuna kusani. Naam. Unajua umetaja nywila ukipita tu kuna wale hawajui nywila ni password.
nywila,
Nywila. Naam.
Nimesema nywila ama neno siri.
Naam.
Naam kabisa, ile password.
Naam.
Naam, asante sana kweli kabisa. Alafu kuna wakati ambapo labda ungependa kuondoa ile programu, unataka hasa uhitaji tena kuitumia pale hivyo, unataka itoke pale. Kwa hivyo utasema nini? Unasema jamaa anasema kwamba nataka ku uninstall. Kwa hivyo hii hasa neno la Kiswahili ambalo linatumika ni kusanidua.
Mhm.
Kusanidua ama ukipenda sakinusha.
Sakinusha.
Sakinusha. Naam kabisa.
Aha.
Kwa hivyo ni baadhi tu ya msamiati ambapo hasa kila mtu anafaa kujua.
Aha.
Alafu mwisho kabisa kwenye hiyo simu bado tu, ikiwa umenipigia simu na baadaye nikapata kwamba umenipigia na sikupokea simu, basi ile simu itajiandika pale missed call. Missed call kwa Kiswahili sababu imefifia ikatoka tayari. Sasa kwamba ni simu fifi. Ni simu fifi.
Mhm.
Na ndio hasa msamiati ambao nilikuwa nataka hasa yule msikilizaji aweze kutumia na wapenzi wote wa lugha hii ya shirafu, lugha akrama ya Kiswahili. Naam, na ndiyo Nususi ya leo. Wassalam.
Imekuwa Nususi ya leo kwa usahihi wa Kiswahili.